Mheshimiwa Rais, leo tunapokutana hapa sisi tunatembea katika makapu yako au katika zile core pillars zako ambazo ulizitamka wazi ulipokuwa unachukua madaraka. Ulisema kwamba utasimama katika four pillars ambayo ni reconciliation, ni resilience, ni reform na rebuilding. Sasa kiongozi wetu ukisema, sisi tulio nyuma yako ni wajibu wetu kuchagua kapu lipi ambalo tunatembea nalo. Tunapokusanyika katika jumuiko hili sisi pamoja hapa, kapu ambalo tunasema makapu ambayo tutatembea nayo kimsingi sana ni mawili. Ni reforms na rebuilding. Na mimi katika ofisi yangu ya msajili wa hazina pamoja nikiwa chini ya usimamizi wa karibu wa waziri wetu wa mipango na uwekezaji, nafikiri sisi tutajikita zaidi kwenye reforms. Lakini tunafikiri hizo reforms tunafanya pia pamoja na wenye viti na wakuu wa taasisi. Lakini rebuilding iko zaidi kwa hawa wenzetu kwenye taasisi, kwa sababu huko ndiko economic activities zinakofanyika na execution inakofanyika. Kwa hiyo hayo mawili tukuahidi Mheshimiwa Rais, na wengine watayabeba hayo hayo, lakini katika kundi watakaobeba hayo mawili sisi ni wamoja wapo ambao tutaenda kuyabeba na kuhakikisha kwamba tuna deliver your dream for the reform ambayo umekuwa ukifight for, lakini pia the dream yako ya kuona tuna rebuild the nation and the economy and so forth. Na Mheshimiwa Rais, katika reforms hizo sisi leo tutakuwa tunatamani tukusikilize ni wapi unataka uzifanye, kwa sababu kweli hizi reforms zimeanzia kwako. Nilipoingia ofisi ya TR nilikuta tayari kuna kikosi kazi ambacho kilianza toka mwaka jana kikiwa kinaangalia reforms gani zifanyike na wakawa wanazifanyia kazi. Mimi nimefika, nimeungana nao, na sana sana mimi ni mkunaji tu wa ule upele ambao tumeuona. Mheshimiwa Rais, katika ofisi hii tunasimamia taasisi 248 ambazo tuna umiliki wa zaidi ya asilimia 51 na taasisi sasa hivi 56 ambazo tunaumiliki chini ya asilimia 51, ambazo kimsingi taasisi sita zimeongezeka kutoka katika taasisi zilizokuwa 50, na tutaziona hizi taasisi zikiendelea. Mheshimiwa Rais, katika majukumu ya kawaida ya taasisi hizi ni kwamba hizi taasisi zipo zitaendelea kwa chini ya wizara kwa mujibu wa sheria na mamlaka kwenye mambo yote ya kisera. Na ofisi ya msajili sisi tunashughulika nao kwenye utekelezaji wa mikakati wa utendaji wa kazi. Kwa sisi tunasimamia utendaji wa kazi, wenzetu kwenye wizara wanasimamia utendaji wa sera. Na katika hilo sionagi mgongano wala hatuna mgongano sana. Na katika kazi mara nyingi kulima huwa tu waone watu wakigombana kulima. Ukiona watu wanagombana ujue sio kazi. Tunagombana ni interest au ni power. Na nafikiri sote tuliotuteua tuhakikishe kwamba hatutagombana kwa ajili ya interest na power. Sisi tunajenga, wengine watasimamia sera, wengine utendaji wa kila siku, na tukisimamia utendaji maana yake tunawarahisishia pia mawaziri, na ndio capacity ambayo tunaenda kuibuild katika ofisi yetu ya msajili wa hazina. Mheshimiwa Rais, kumekuwa na changamoto ambazo zilikuwa zinaonekana ni nyingi katika utekelezaji wa majukumu ya hizi taasisi. Na ukiangalia katika taasisi nilizozitaja na uwekezaji uliofanywa wa trilioni 73, bado tija haijawa kubwa sana. Na ndio maana tunasema katika ile tija uliona ukasema unataka reforms zifanyike, na ndio hizi ambazo tumeshazianza na zingine tutakusikiza leo ili tuendelee Mheshimiwa Rais kuzifanyia kazi. Lakini katika yako ambayo ulishaagiza yafanyike, reforms za ndani ya ofisi ya TR zinafanyika na tutawashirikisha wenzetu kwa kina kesho, iwe ni muundo, iwe ni mabadiliko ya sheria, iwe ni kujipanga kwetu katika kusimamia taasisi hizi. Lakini pia wakuu wa taasisi na wenye viti walikuwa wakilalamika sana juu ya uhuru wa kuendesha hizi taasisi, na ulisema sasa unataka hizi taasisi ziendeshwe vizuri, na tulipata hayo maagizo. Na Mheshimiwa Rais, tumeanza kuyatekeleza hayo maagizo. Kwa wiki hii tumeziruhusu taasisi 28 ambazo zitakuwa na uhuru wa kujiendesha 100% kwa kutumia sheria zao, na bodi zitakuwa na mamlaka iliyo kamili. Na tu katika taasisi hizo 28, taasisi za kibiashara na za kimkakati ni 15 na vyuo vikuu vya umma ni 13. Sasa ambacho tumekifanya, wengine kumekuwa na negotiations na trade off. Kuna wengine ambaye anasema bwana nataka tujiendeshe, tunasema huwezi kuwa unataka kujiendeshe in full na mandate yote wakati hata mishahara yako huwezi kuilipa in full. Mpaka wiki hii tulikuwa na negotiation ya taasisi mbili, na niwapongeze wenye viti wao na ma CEO Kwa kuliona hilo na kutake proactive action, nao tumewaingiza katika hizi taasisi 28. Katika hao wa kwanza walikuwa ni TPDC, kwa sababu walikuwa bado wanalipiwa mishahara, na tumekubaliana kwamba kwa barua kwamba mishahara hiyo inaenda kuisha ndani ya miezi 3. Kwa naomba tuwapongeze kwa hiyo. Na wa pili walikuwa ni Stamico, ambao wao tumekubaliana mwaka ujao wa fedha watakuwa 100% wanajitegemea. Sasa nimesema ni mention hizo mbili, Mheshimiwa Rais, kwa sababu ndiko ambako tunataka twende. Katika mabadiliko tunategemea mafanikio yatapimwa katika namna mbili tofauti. Kuna taasisi ambazo ni za kibiashara, tutawapima kwa kiwango cha biashara ambacho unatakiwa ukigenerate na ulete katika mfuko wa serikali. Na kuna taasisi ambazo zenyewe sio za kibiashara, labda ni za huduma, lakini zimekuwa zikitegemea zaidi mfuko wa serikali. Tunasema tunataka nazo zijireform, zisiwe liability katika mfumo wa serikali ili waweze kujitegemea. Obvious improvement ya service kwa kila pande zote hizi tunategemea ionekane na iwe kubwa na ikaweze kuleta tija kubwa sana. Mheshimiwa Rais, kama sehemu ya kuleta changamoto leo hii na katika kujenga new culture na party ya reform, tumesema tutakuwa tunatumia gathering kama hii pia kuwatambua waliofanya vizuri. Kwa leo hii Mheshimiwa Rais, tutabarikiwa na tunashukuru kwamba tuna bahati utafanya hilo tendo la kutoa tuzo kwa baadhi ya taasisi ambazo zimefanya vizuri, na tumeziweka katika kategori 5. Tuna taasisi ambazo ni za kibiashara zitatambuliwa, ambazo tunamiliki majority shares, nazo tutazitambua kwa dividend walioitoa serikalini. Alafu kundi la pili ni taasisi ambazo ni za kibiashara lakini ambako tuna minority share, nao tutawatambua kwa mchango walioleta serikalini, dividend zao. And then tuna kundi la tatu la taasisi ambazo huwa hazifanyi biashara lakini shughuli zao zinawaruhusu kupata surplus including regulatory authorities hizi. Kwa hizo pia tutaenda kuzitambua taasisi ambazo zimechangia kwa kiwango kikubwa katika mfuko wa serikali. Alafu tutaenda kutambua pia taasisi ambazo zimefanya a major turnaround ndani ya kipindi kifupi, mwaka au miaka miwili iliyopita. Kuna taasisi ambazo zilikuwa on the verge ya kufutwa kabisa, kwamba hizi taasisi tunafikiri zifutwe, hazina maslahi yote, lakini wakajenga case, wame stand up, na ukiwaangalia leo performance yao ni nzuri, na kutoka katika watu ambao walikuwa tegemezi 100% leo wanaenda kuchangia kwenye dividend. Tunafikiri watu kama hawa wasipitwe bila kuwa recognized na kuonekana kazi walioifanya. Lakini pili, kuna taasisi ya asilimia 5 ambayo tuna taasisi zile za kibiashara ambazo zimetengeneza profit kubwa. Sasa kwa nini tunasema wako wengine waliotoa dividend kubwa lakini hawa profit kubwa? Kwa sababu sio kila aliye make profit kubwa maana yake ameenda kutoa dividend kubwa. For strategic reason mwingine tunaweza tukawa tulimruhusu kwamba wewe bwana nenda ka reinvest hiyo pesa, lakini wanahitaji kuwa recognized. Kwa hiyo hii yote ni katika kuleta changamoto katika kujifunza kote sisi sote, lakini ili tuwe na wivu wa kusonga mbele, alafu tuweze kuisaidia sana nchi yetu kwa kuhakikisha kwamba hiyo 73 trillion inakuwa na matunda makubwa katika uchumi wa nchi yetu. Of course hii ni list of fame. Tunasema siku za mbeleni sana, kama hakuna mabadiliko makubwa, najua sio jadi yetu sana, labda jadi ikibadilika tutakuwa tuwe na list ya shame. Kwa wakati tunakuwa na list of fame, tuna list of shame. Lakini nafikiri hatufiki huko kwa sababu ukweli kuna maboresho makubwa sana yanaenda. Na mwisho nimalizie Mheshimiwa Rais kwamba katika mabadiliko tunayotaka tuna imani kubwa sana kwamba mengi yanaenda kufanyika, kwa sababu toka tumekutana mwezi wa 4 na hizi taasisi zote, the eagerness, the drive na pursuit ya kufanya mabadiliko imekuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo ni jambo ambalo nafikiri lilikuwa linahitaji ushirikishwaji, na sisi tutajitahidi tuendelee kuwa na ushirikishwaji wa karibu sana kati yetu sisi ofisi ya msajili wa hazina pamoja na wizara yetu, lakini na wizara mama zote ambazo zinasimamia taasisi hizi, ili sote twende tukajenge nyumba moja iliyo imara, na nyumba mama inaitwa Tanzania. Mheshimiwa Rais, pamoja na kueleza yote hayo, naomba nimalizie tu kwa kusema kwamba tunapokuwa hapa tutaenda kufanya program mbalimbali ambazo tutajifunza. Tuna programs kama 9 ambazo tutaenda kuzifanya, lakini lengo ni kwa ajili ya kuongeza uelewa na mambo mengi ili watu waweze kuzungumza. Katika siku ya leo tulikuwa tunapitia masomo kuelewa vizuri juu ya taasisi hizi na evolution yetu ambayo tumepita.
Baadaye tutakuwa na somo la strategic communication pamoja na issue zote za brand, kwa sababu ndani ya taasisi za umma tunafahamu sasa kwamba strategic communication ni changamoto kubwa ambayo lazima tuwe nayo. Ukiwa private sector, strategic communication itaathiri brand yako na profitability na ndio your reputation, lakini ukiwa huku sio tu profitability na reputation ya institution, lakini inaenda kuleta a political disaster. Kwa hiyo tunafikiri tuna wajibu mkubwa wa kuyaangalia haya. Kesho tutakuwa na mjadala wa kina kwa nusu siku nzima tukipitia mageuzi mbalimbali ambayo tunayafanya ili wote tuwe kwenye sura moja, tujue tunaenda wapi. Na pia tutakuwa na sessions za corporate governance ambazo tutaenda kuzifanya tukiwashirikisha wenzetu wa CAG, PPRA, lakini pia na watu wa mada wengine kwa ajili ya kuangalia corporate governance inaimarishwa vipi. Na siku ya mwisho tuta pamoja masomo mengine atakayofundishwa kesho, lakini siku ya mwisho ambayo ni Jumatatu tutakuwa na mapitio ya kuangalia hali ya uchumi wa nchi yetu ulivyo, lakini lengo kubwa ni kuangalia nini tunaweza tukafanya collective kwenye taasisi zetu kuhakikisha kwamba tunaenda kuboost the international trade, na ni sana sana nikizungumza juu ya export ya services na bidhaa zetu ili tuweze kuattract foreign currency nyingi, kwa sababu hili ni jambo ambalo lazima lifanyike, na nchi yote ili iwe imara lazima izalishe zaidi na kwa kuexport au izalishe surplus kubwa kwa ajili ya export, then tuweze kusonga mbele. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, hayo tutafanya kesho kutwa, lakini pia katika siku hiyo tutakuwa na session ya muhimu sana ambayo ni kuitafakari na kuipitia safari yetu ambayo tunaianza sasa ya maandalizi ya Tanzania Development Vision 2050. Tunafikiri kundi hili ni kubwa, tunafikiri watu wa Planning Commission wanapaswa walitumie vizuri ili kuweza kugather the right knowledge, the right messages, lakini pia hawa ndio watekelezaji, implementers kwenye hizo taasisi mbalimbali ambako kuna sehemu kubwa sana ya GDP yetu ili kazi iweze kufanyika. La mwisho Mheshimiwa Rais, kwa sababu ndilo nilimalizie, ni kwamba katika mageuzi unayotaka tuyafanye, na sisi tunataka tutake commitment ambayo ni commitment tumeijadili kwa kina, na wenzangu hapa tunaenda kuijadili namna ya utekelezaji. Sasa hivi mchango wetu katika non-tax revenue katika hizi dividend na profit na makusanyo ni about 3%. Mheshimiwa Rais, ulilisema na nakumbuka uliniagiza kwamba unataka to grow to a 10% within 5 years. Sasa nalizungumza hilo kwa sababu hayakuwa maagizo yangu, yalikuwa ni maagizo yako na sisi sote tutayapokea, najua utayarudia, lakini niseme Mheshimiwa, tutakapomaliza hapa tutakuletea majibu ya jinsi gani tutafikisha 10% non-tax revenue growth within 5 years. Na katika hilo tutakuwa na mikakati ya muda mrefu, lakini Mheshimiwa Rais, uwe na imani kabisa na mimi na imani kabisa na watu waliopo hapa kwa ujuzi wao, experience zao, na kwamba hayo yote tutaenda kuyatekeleza.